Allies of Deputy President William Ruto have hit out at President Uhuru Kenyatta following his statement last week criticizing his deputy for engaging in early campaigns and moving too fast. Malindi MP Aisha Jumwa and her Kikuyu counterpart Kimani Ichung'wah told off the president, saying they will not be coerced into slowing down their momentum. During a campaign tour in Nyeri County, a week after ODM leader Raila Odinga campaigned there as well, the DP pledged to ensure that all the pending 2013 and 2017 campaign pledges were honored if elected president in next year's polls. Chemutai Goin has more.
Barely a week after ODM leader Raila Odinga campaigned in Nyeri County, as the scramble for the vote-rich Mount Kenya region intensified, Deputy President William Ruto, who has made several trips to the county, returned for his latest two-day tour of the region. Allies of the DP turning the heat on President Kenyatta over his statement condemning the DP for engaging the campaign gear before the whistle was blown, saying they will not lift their foot off the gas pedal and that they will campaign at their own pace.
Sasa wanatuambia sababu tuko na chama, tuko na sera na tuko na mpango, ati tutembee polepole tuwangoje. Tumeterere. Tumeterere. Ati tutembee polepole tuwangoje watupange. Munapangwa? Tuambie hatupangwi.
Sisi tumeamua tuko na rais wa tano ni William Samoei, na tuko na mpango ambao ni wa kiuchumi, mpango wa bottom, na tuko na chama cha kitaifa, chama ni UD. Nani atatupanga?
Wanaume wanatuambia ati sisi wote hawa watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima. Ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu wa kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha.
The DP's return to Nyeri saw him address rallies at stops toured by Odinga. The DP addressed rallies in Karatina, Othaya and Nyeri town, areas Odinga made stopovers.
Ati na ile mtu tunashindana na yeye ni ule alishindana na Moi, Moi akamnyorosha, akashindana na mzee wetu Kibaki, Kibaki akamweka chini, ameshindana na Uhuru, Kibaki Uhuru amemnyorosha. Nyinyi mkiona anawezana kweli na hustler?
In former retired President Mwai Kibaki's home turf of Othaya, the leaders reminisced the flourishing economy at the time, sneaking in the bottom-up economic model they were advancing.
Nyinyi ndio mnajua hasara ya mambo ya rege. Hapa hapa Nyeri ndio kulikuwa na pilot ya universal health coverage. Mimi nawaambia next year, the first 100 days ya serikali ya mwaka ujao, tutahakikisha kuna bima ya afya ambayo itagharamia matibabu ya kila Mkenya, na watu hawatauza mali yao tena kwenda kulipa bills ya mahospitali.
Hawa watu ya Mukurweini wanategemea kahawa. Tunakuomba ukichukua usukani mwaka ujao utusaidie kutengeneza guaranteed minimum return, tupate kahawa kutoka shilingi 130.
In his tour of Mathira constituency, the DP campaigned for its MP Rigathi Gachagua, imploring the residents to safeguard the votes for him while he joins his national campaign.
Mnanipatia kanda ya wera anisaidie kutafuta kura ya Kenya, na mtachunga kiti yake ya nyumbani, niende na yeye nitafute kura ya Kenya.
As he sought to neutralize inroads made by ODM leader Raila Odinga, who campaigned in the region last week, Deputy President William Ruto unleashed his charm offensive, revisiting moments when his relationship with President Uhuru Kenyatta was rosy. The DP's campaign in Nyeri continues Sunday. Chemutai Goin, Citizen TV, Nyeri Town, Nyeri County.